Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Violet Shirima, ni mtoto wa Mama Shirima. Nimebarikiwa leo kuwa pamoja nanyi katika ibada hii. Nimekuwa nikipata neema na baraka kutoka katika madhabahu hii tangu muda mrefu, ila kwa vile ninaishi mbali huwa sipati nafasi ya kuhudhuria ibada mahali hapa, ila baraka nimekuwa nikizishiriki kwa namna moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ningependa kutoa ushuhuda kwamba nafikiri ni mwaka 2021 nilikuja mahali hapa, nilikuwa naumwa sana, nilikuwa na kidonda kama bawasiri, kwa wale wanaofahamu bawasiri au hemorrhoids. Ni kidonda ambacho kinatokea sehemu ya haja kubwa, lakini hiyo haikuwa ile bawasiri yenyewe, ilikuwa ni kidonda tu nafikiri kilikuwa kimetumwa na wale ambao hawatupendi watu wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kidonda kile kilikuwa kinanisababishia maumivu makali sana wakati wowote ule, hasa hasa wakati wa asubuhi ninapoamka kujiandaa kwenda kwenye shughuli zangu, sababu nimekuwa ninapokwenda haja nilikuwa napata maumivu makali kiasi kwamba inabidi baada nikitoka pale nitumie nusu saa au lisaa lizima kuvumilia yale maumivu yaishe ndio niweze kuendelea na shughuli zangu nyingine. Basi nikawa nimeelekezwa na rafiki yangu mmoja, kuna daktari mmoja huku wa dawa za asili ambazo zinatoka China na India. Kabla sijakwenda kumuona yule daktari, nilifika mahali hapa jioni, mtumishi akaweza kuniombea. Basi aliponiombea akaniambia asubuhi nirudi tena kabla sijaenda kumuona yule daktari. Kweli asubuhi yake ilibidi nijiandae, nifanye maandalizi ya kuamka mapema ili yale maumivu yaishe niweze kujiandaa kuja mahali hapa. Basi asubuhi kulipopambazuka niliamka mapema sana nikaenda kujisaidia, lakini sikusikia maumivu ya aina yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi huo ni ushuhuda wangu wa kwanza. Ninao ushuhuda mwingine pia. Nilikuwa nikitafuta kazi kwa muda mrefu. Na baada ya kuhangaika sana, kuna wakati mama alikuwa ananiambia alete vile vyeti vyangu kwa mtumishi aje aviombee, nikawa nakuwa mbishi. Nafikiri kuna nguvu ambazo zilikuwa zinanizuia. Basi mwaka huu nafikiri kama sio mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, nikawa nimempatia mama vile vyeti, akavileta kwa mtumishi akavitamkia. Basi nilivyovichukua na kwenda kutafuta kazi, nilikuwa kutafuta kazi mahali ambapo sipajui. Yaani nilisoma tu jina la hiyo shule kwenye kibao, nikapiga simu nikaambiwa njoo. Nilipofika pale nilikubalika na nilipewa kazi wakati huo huo na cheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu aliyenitendea kupitia madhabahu hii. Ninaomba wote mahali hapa muweze kubarikiwa na kujizolea baraka nyingi kutoka katika madhabahu hii. Mungu awazidishie imani, muendelee kukua kiroho na muendelee kubarikiwa. Mtumishi, nakushukuru sana wewe pamoja na familia nzima ya Mispa Ministries. Asante.
Amen. Sifa kwa nani? Sifa kwa nani? Sasa mwalimu, yote hao umeyafanyiwa, moyoni mwako unajisikiaje?
Najisikia amani sana.
Unajisikia amani.
Ndio.
Mama njoo. Njoo mshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto. Mbona unaona aibu? Kila siku wengine wanaitwa hapa, njoo mama. Simama. Sio mama yako. Simuona amekataa? Mshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wote. Kweli mimi nashukuru kwa mtumishi sana sana sana. Nilikuwa namshauri huyu mtoto wangu, namwambia leta hivyo vyeti vyako, ananiambia leo ni kesho ni kesho. Bahati nzuri kuna mtoto wangu huyo wa kiume akazileta. Nikamwambia kabla hujapeleka popote, nipe nipeleke kwa baba yangu wa kiroho. Nakumbuka nilileta siku ya Jumanne, Jumatano akapewa kazi. Namshukuru Mungu sana baba.
Patie Bwana makofi ya shangwe. Njoo mama, mama, mama tafadhali, mama, inakuwaje? Sindikize mtoto wako. Chukua mgongo wako. Sindikize mtoto mama. Ngoja